Ukizungumzia tarehe 7 kwa Tanzania, unadhani utakumbuka kama ni siku fulani hivi ambayo tunaadhimisha siku ya Sabasaba. Nadhani kwa Tanzania hii imekuwa ni kama sikukuu kabisa, ni kwa masuala mazima ya wafanyabiashara na mambo mengine mengi. Lakini ukitaja watu kama Tanasha Donna, tarehe 7 ya mwezi wa 7 ni siku ambayo anakuwa anakumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwake. Tunafahamu huyu ni nyota muziki kutokea huko nchini Kenya ambaye aliwahi kuzaa na star wa Tanzania Diamond Platnumz mtoto mmoja ambaye ni Nasibu Abdul. Mtoto wake huyu ambaye yeye anamuita NJ, ambaye kabisa huyu ni copy ya Diamond, mara nyingi sana amekuwa akiitwa hivyo. Sasa miaka iliyopita mingi sana tulikuwa tukishuhudia siku kama hii Wasafi ama familia ya Wasafi ilikuwa wakiweza kumuishi Tanasha na kuweza kumtakia kila la heri. Imekuwa ni kitu cha kawaida sana, na kwa sababu wana mtoto ambaye ni damu yao pale, kwa maana ya Naseeb Junior ambaye huyu ni mtoto wa kwake Diamond. Sasa kitu ambacho nimekishuhudia kwa pande hii hapa ama time hii hapa imekuwa ni kama kimya hivi. Sijaona kabisa mtu kutokea Wasafi ambaye amemuishi Tanasha ama kumtakia lolote lile la heri kama vile ambavyo siku zingine zilikuwa zikipita. Tunakumbuka hata Diamond aliwahi kumnunulia ndinga mama yake pamoja na Tanasha, kwa maana ni watu ambao wamezaliwa siku moja matarehe moja, kati ya mama Dangote ambaye ni mama wa Diamond pamoja na huyo Tanasha ambaye ni baby mama wake pia, ambaye wako tarehe hiyo moja ambayo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7. So this time nimeona kabisa vitu vimekuwa ni tofauti kabisa, ni kila mmoja yuko na harakati zake, yuko na mambo yake. So nikasema hii imekuwaje tena hii? Tanasha kwenye page yake ya Instagram ameweza kupost na kuandika kwamba turned 28 today, grateful to the Almighty for another year. Hapa akajaribu kuweka maua na vitu vingine kama hivyo, baadhi kuwatagi baadhi ya watu ambao wamemvalisha na kumwekea hizo makeup na vitu vingine kama vile ambavyo vimekuwa ni kawaida kwa watu. So nikajaribu kusoma katika sehemu ya comment nikasema, je, ni nani hasa ambaye labda huko ameweza kupita pita ambaye ni mtu wa familia ya Wasafi? Nimeona mtu kutokea Tanzania Mimaz pia amemtakia hapa happy birthday. Mtu mwingine pia hapa nimeona Faima pia ameweka fire akaweka na alama za love. Ni mtu ambaye anatokea 255 kwa maana ya Tanzania pia. So mtu mwingine Miss Nadia Mukami pia huyu amemtakia kila la heri pia kwenye siku hii ya kuzaliwa. Lakini sijaona mtu mwingine kutokea Wasafi ukimwondoa Romy Jons ambaye huyu ni kaka wa Diamond. Huyu mara nyingi amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye yuko peaceful na mambo mengi, tofauti na vile ambavyo tunafahamu watu Wasafi wakati mwingine blunder vitu kama hizo, lakini kwa Romy yeye imekuwa ni kitu ambacho yeye amemuishi. Naweza kumtoa Romy Jons ambaye ameandika Mama NJ akaweka na love fulani hivi. Watu wengine kutokea Wasafi sijaona kabisa yani ambao wamemuishi hapa. Nimeona kwenye hii comment ya Romy kuna wengine wamejaribu kulipea wakaandika shemeji, akaweka alama fulani hivi za kucheka. Mwingine akaandika Romeo huna baya. Kuna mwingine you are the best always be blessed forever, hubagui wala huchagui. Nadhani ni baadhi ya mashabiki ambao wamesoma hii comment ya Romy akajaribu ku reply na vitu vingine kama hizo. So hebu niambie naye katika sehemu ya comment pia una lipi la kuzungumza katika hili? Nimeona baadhi ya comment, kwa mfano kama huyu Rina Mzoa yeye ameandika kwamba wifi msamee kaka Diamond siku hizi anaokota okota tu venye havieleweki. So nadhani ukiangalia pia kwenye hii kuna majibu mengi sana hata kama anajaribu kubishana bishana kwenye hii post. So hebu niambie katika sehemu ya comment una lipi katika hili hapa. Jina langu Galaxy 96 Victor Madaha ni Bongo Plus TV. I'm out.